Naitwa Dominic Francis Rugumya Muheto, ni mkazi wa eneo la Mlimani. Ni kweli kwamba tunaishi kwa hofu sana, kwa sababu ukipita pale kweli uwanjani pale na mazingira mengine unaweza ukalazwa chali kuanzia asubuhi ukamaliza hata masaa 6 umelazwa chali. Kwa hiyo ni adhabu ambayo inatuathiri kwa kweli kwa kiwango ambacho ni cha hali ya juu. Lakini katika upande wa barua waliotuandikia Machi 18 wanatuambia kwamba tusijenge majengo ya kudumu. Lakini sasa hivi tayari tumekwisha kujenga majengo ya kudumu. Mpaka sasa hivi nyumba zilizomo ni za kudumu na miradi mingine ya serikali imo. Lakini pia imefika sehemu sasa wakiona kwamba unaenda kuuliza hawa mgambo waliohitimu mgambo mwaka huu, mwaka jana, pamoja na hawa wanakuambia kwamba siku tukianza kuja kubomoa tunaanzia nyumba yako. Sasa tunaishi kwa hofu, tunashindwa kuzungumza, maana mtu kitaka kuzungumza tayari unakuwa na hofu kwamba sasa wataanza na mimi. Sasa kwa kweli ni kwamba tunaishi kwa hofu kubwa sana. Na cha kushangaza, barua tuliyopokea ni kwamba nakala kwa diwani, nakala kwa mtendaji wa kata. Mpaka sasa hivi hatujawahi kuona kiongozi yeyote kutoka wilayani, kutoka katani ambaye anayekuja kufanya nini, kutujulisha kwamba hili eneo sio sahihi. Lakini maswali tuliyojiuliza, kama hilo eneo sio sahihi, ilikuwaje mpaka sasa hivi watu tukapewa hati? Kuna watu ambao wana ofa za miaka 99 za umiliki wa pale. Makanisa tunafika sehemu makanisa wanaambiwa kwamba endeleeni kujenga, huu ndio ukumbi wetu. Sasa tunashindwa kuelewa twende wapi, tufanye nini, tunaishi kwa hofu. Kwa kweli tumeishi kama vile mateka. Kwa hiyo kwa kweli tulikuwa tunahitaji msaada wa hali ya juu. Kama kweli wanasema tutoke, tunatokaje? Tunafukuzwa kwa pasipo chochote ama tunafidishiwa? Yani tunashindwa kujua kwamba tutatoka kwa mazingira yapi.
Naitwa Livona Ruben, naishi Mlimani. Kwa kweli tunaishi kwa shida sana, amani hatuna. Yaani kila siku tunawaza tutaenda wapi hata kama wakitutoa mle. Kwa sababu yale maeneo tumekuwa tuko na wazazi wetu, lakini sasa tunaona wanakuja wanatugazabu na matusi tu. Ukipita uwanjani unapewa adhabu, urukishwe kichura, mara upewe fyekeo ufyeke. Kwa kweli kiukweli hatuna amani.
Kwa majina naitwa Francisco Innocent Shilinde. Kwa kifupi ni kwamba hili eneo ni la wananchi kutokana na kwamba walipokuja wale wa BMU, Better Maintenance Unit, wakati ule ilikuwa ni mwaka 1974 ikiwa ni wilaya ya Geita, wamefanya huo ujenzi wa mabarabara yanayoenda kwenye jineli, yani vinu vya kuchambulia pamba. Baada ya kumaliza wakaondoka 1976, wakaanza kuishi watumishi wa serikali au wa halmashauri kipindi hicho, mpaka imefikia wakati ule sasa kulikuwa kumejengwa, kwa sababu kulikuwa na mabati mengi, mara wanaita mabatini, na kwa sababu walifika na wenyewe vijana wetu wanajeshi, mara wengine wanaita wanajeshi, lakini vile vile ilikuwa ni sehemu ya ujenzi, ndio maana walikuwa mara nyingine tunasema ujenzi. Baada ya kufika pale walitengeneza nini hawa project, hawa watu wa BMU walijenga yale mabati mengi mengi mafurusuti ambayo limebakia moja ambalo wameweka ofisi. Walijenga zile nyumba za mbao ambao walikuwa wanaishi watumishi, na nyumba nyingine zilikuwepo za mifugo, zilikuwa za serikali kuu wakati huo. Kwa hiyo kipindi kilipofika wakati wa kuuza, wakauza. Kipindi kile marehemu Magufuli waziri wa ujenzi, marehemu Benjamin Mkapa fika, wakakaribishwa chini ya kiongozi wao, nakumbuka jina moja, Mwaka Muyanda. Mimi alikuwa anaendeshwa na kaka yangu, waliyakuta yale majengo. Wameondoka baada ya kuona kwamba pale pamekuwa pafinye. Mkuu wa wilaya wakati ule akawaambia warudi Nyamtalela kijijini. Tulijua wataendelea, maanake walikuwa wamekaa pale kama detach, pengine Uganda vinaweza vikatokea tena vita, ili wakarudi. Wamerudi kule Nyamtalela kwa muda mfupi. Waziri mkuu ambaye alikuwa ni wakati wa Salim Ahmed Salim wakasema hakuna vita, wote wakarudi kwenye makambi yao. 1986 wamerudi kwenye makambi yao wote, wengine Shinyanga, wengine Ngerengere, wengine Tabora. Baada ya kurudi leo sasa, cha ajabu wamekuja sasa wanafuatilia mali yetu jeshini. Wamesikia neno jeshini, jeshini. Kweli wamekuja, bado wakuja, wamekuja na mikwara tangu mwaka jana 2020. Wamekuja na mikwara, wanaingia mpaka ndani, mpaka wanahesabu vyumba na vitisho tele, kama unavyowafahamu vijana wetu. Utafikiri kwamba wote wanaishi majeshi. Wengine walitukuta tuliopitia, unaona ni kawaida, lakini kwa watu wengine wanakuwa na hofu. 2020 imekaa, tumekaa, tukaenda kulalamika Kwa mkuu wa wilaya aliyekuwepo ndugu Emmanuel Kipore. Tulipolalamika alitujibu kwa mdomo tu. Makundi mbalimbali yameenda ofisi ya wilaya, ofisi ya ardhi, tunalalamika, wanatujibu kwa mdomo. Sasa baada ya kutulia kwa muda mrefu, barua tunayo hii hapa. Barua hii ya tarehe 18 Machi mwaka huu. Amekuja huyu kijana sasa ambaye ni Chande, ni MN Chande Meja, ni mshauri wa jeshi la akiba. Ameandika barua hii. Halafu barua hii haionyeshi mpaka wao ni wapi. Wameweka in general. Lakini walivyokuja kipindi 2020 walizunguka mpaka kule, ikakumba sehemu nyingi kweli. Ikakumba kuna makanisa mawili, kuna soko la Mabaruhi, kuna shule ya msingi Mweri, kuna kituo cha walimu TRC, kuna ile karakana ya ujenzi iliyokuwepo akifanyia wale wa project ambao sasa wanaitumia halmashauri, wakakumba mpaka kituo cha afya lote lile. Wanapita mule wanachora ramani kwa utaalamu wao. Wanasema hii eneo ni la kwetu. Sasa hoja ni la kwenu, mna evidence, mna vielelezo? Hakuna. Tumekaa hivyo, mnakuja mnabishana bishana mnabishana bishana. Sasa barua hii ya tarehe 18 mwezi Machi mwaka huu imetufumbua. Jana tulikuwa na kikao, wengine wakaenda kwa mkuu wa wilaya, kwa sababu hata mimi kwa mkuu wa wilaya swala limeshafika kule. Sasa kinachotushangaza, kwa nini hawaji hapa? Pua na mdomo unaweza kutembea hata kwa mguu. DC anakuja, watu wanakuja, tunakaa wote, kuna kaya zaidi ya 1000 wakakaa na wananchi. Kwa nini wasikilize upande mmoja? Kuna nini ndani yake? Kimejificha nini?
Asante mzee, tumekusikia vizuri.
Sijui unanielewa. Asante sana.
Ndio sasa.
Na tuna maeneo ambayo yanahitaji ufafanuzi, sio hilo tu la hapo unalolisema. Tuna maeneo kama mengine yako kwenye kata tatu. Tulichokuwa tumekifanya nafikiri ilikuwa ni kama wiki mbili zimepita, Kama wiki mbili zimepita, kuna tume kwanza iliundwa hapa ikaenda kupitia kule kwenda kuangalia kwenye maeneo hayo, na vile vile kuna tume nyingine ambayo imepeleka taarifa zake wizarani ili waje waone wanatushauri nini kwenye hayo maeneo ambayo yana mgogoro na wananchi pamoja na nini na jeshi. Na kamishina hapa analijua, atawapeni ufafanuzi pia vizuri zaidi, kwa sababu katika mambo ambayo tulimpelekea ni pamoja na hilo. Kwa hiyo tulikwambia linafanyiwa kazi. Kuna mambo mengine nikwambia hatuwezi kuyaamua papo kwa papo, ni lazima yafanyiwe utafiti, yafanyiwe, alafu tutakuja kujua, kwa sababu maeneo ya jeshi mengine yalitumika kipindi kile kwa wakati wa vita, walikuja wakakaa, na ambao jeshi imekuja imesema pale ni ya kwao, wananchi wanakubali, wanasema kweli haya ni maeneo ya jeshi, lakini mipaka wale wanani wasili wakilikuwa wanatambua yale maeneo ni swala ambalo tunahitaji kuja kuonyeshwa, na ndio swala ambalo tume wanalifanyia kazi. Sio kwenu tu, nimesema hata ni Nyamatongo, Nyamtelela pamoja na wapi sijui na Nyamazugu, kote huko wameshaenda na taarifa yao ipo, tumeshaipeleka. Sasa tunasubiri tukishaletewa majibu yanayo ambayo tunaweza tukawajibu, tutawajibu sasa kutokana na yale ambayo tumepewa kutoka wizarani. Naamini umenielewa. Lakini masuala yetu tumewapeleka, na hata kamishina kuja hapa ni kama nilivyosema, ni kwa vile masuala mengine yako nje ya uwezo wa nini wa wilaya, ndio maana wanakuja kukaa kujadili kuona tutasaidianaje kuweza kuyatatua, na hilo la kwenu pia ni mojawapo, analijua lipo. Kwa hiyo ukifika muda atawapeni, lakini ingawa anajua sasa hivi yeye mwenyewe hapa atawaambia lipo katika level ya nini ya wizara, linashughulikiwa. Sawa.